Kwa hiyo labda tuongezee tu katika maneno yetu hayo kuhusiana na umuhimu al-Mahdi. Allah anasema katika Surati Zumari aya ya 9, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharuna al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Maneno mazito hayo, Allah anaongea kwamba je, yule ambaye anafanya ibada nyakati za usiku kwa kusujudu na kusimama, akijihadhari na akhira na akitarajia rehma za Mola wake, sema je, wanafanana wanaojua na wasiojua? Na hakika sio vinginevyo, yatadhakkaru ulul albabi, watakumbuka umuhimu wa jambo hili watu wenye akili. Kwa hiyo hawafanani wanaojua kitu kuhusiana na Imamu al-Mahdi na wale ambao hawajui akhe. Kwa hiyo swala la Imamu al-Mahdi sio jambo la kupuuzia. Sasa twende katika madai ya uongo ya Imamu al-Mahdi ambayo yameibuka katika ulimwengu wa dunia ya Waislamu. Madai ya kwanza kabisa ni madai ya Washia. Madai ya Mashia ni madai kongwe ya Imamu al-Mahdi kuliko yote. Mashia wana Imamu al-Mahdi wao ambao wanasema huyo ni Muhammad Hassan al-Askari ambaye amezaliwa mwaka 869 Hijria, mwezi Shabani, mwezi 15 Shabani, nisfu Shabani, yani amezaliwa katikati ya mwezi wa Shabani amezaliwa imamu kama huyo. Na alipofika katika umri wa miaka 5 badala ya baba yake kuuawa, huyo Muhammad Hasani al-Askari akakimbilia pangoni mwaka 874 akiwa na miaka 5. Kwa hiyo akakimbilia pangoni kujificha katika kipindi ambacho Mashia wanakiita al-Ghaibati Sughra, kipindi kifupi cha kujificha hicho cha miaka 70. Baada ya kipindi hicho kifupi kuisha cha miaka 70, akaingia katika kipindi kirefu cha kujificha kinachoitwa al-Ghaibati al-Kubra. Na katika kipindi hicho Mashia wanaamini kwamba mpaka sasa huyo Muhammad Hassan al-Askari yupo katika kipindi hicho cha kujificha mpaka pale Allah sasa atakapomdhihirisha sasa. Kwa hiyo Imamu al-Mahdi wa Kishia sasa hivi wao wanavyoamini yupo pangoni kajificha katika kipindi kirefu cha kujificha kinachoitwa, na hiyo ndo Mashia katika itikadi yao wanavyoamini, na bila shaka hizi kaswida zao na vilio vyao, kujipiga kwao vifua na mambo kwa hakadha ni katika kuombea kwamba Imamu al-Mahdi huyu alikimbilia pangoni ajitokeze kuja kunusuru umma. Huyu ndo Imamu Mahdi wa Kishia kwa mukhtasari unavyomzungumzia. Tukiachana na madai haya ya Kishia, kuna madai mengine ambayo yametokea katika dhehebu la Ahmadiyya. Muasisi wa dhehebu la Ahmadiyya Mirza Ghulam Ahmadi mwenyewe huyu, yeye ndo aliyodai kwamba yeye ndiye Imamu al-Mahdi na kurudi kwa Nabii Isa kumetimilizwa katika nafsi yake yeye kwa njia ya reincarnation. Maana yake njia ya reincarnation ni kuingiwa na roho ya mtu wa zamani aliyeondoka katika dunia hii. Kwa hiyo ni kwamba yeye katika madai yake Mirza Ghulam Ahmadi anasema kwamba yeye ameingiwa na roho ya Nabii Isa, Masihi Isa, yani Yesu, roho ya Yesu imeingia kwake yeye. Kwa hiyo hakutakuwa na Mahdi mwingine atakayekuja na wala hakutakuwa na Nabii Isa atakayerudi kwa mwili, isipokuwa roho yake ndio itakayorudi na roho yake imetimilizwa kwake yeye kuja, huyo Mirza Ghulam Ahmadi. Madai mazito, lakini madai haya ya kushangaza ni ya uongo mkubwa. Mirza Ghulam Ahmad ameishi miaka ya 1835 mpaka 1908. Kwa hiyo huyu Mirza Ghulam Ahmad amefariki hata vita ya kwanza ya dunia hajaishuhudia. Sikwambii vita ya pili ambapo baada ya hapo Wayahudi wakaanza kurudishwa katika mji wao. Sasa angalia madai ya uongo kama haya ya muasisi wa dhehebu la Ahmadiyya kwamba Nabii Isa kwanza alizungumziwa atakayerudi ni mwana wa Maryam.
Wakati yeye huyo Mirza Ghulam Ahmadi ni mwana wa mwanamke wa Kipanjabi wa Kihindi. Lakini Nabii Isa ambaye atakayerudi kama mtume alivyobashiri ni yule ambaye atakaye kuja kumuua Dajjali. Mirza Ghulam Ahmadi amekufa, ameondoka katika dunia hii bila kutimiza hilo jukumu la kumuua Dajjali. Mirza Ghulam Ahmad hakushuhudia kuwaona Wayahudi wakirudi pale Jerusalem kama sisi tunavyoshuhudia leo, lakini bado akaibuka na madai ya kushangaza umma kusema kwamba yeye ndo Imamu al-Mahdi na yeye ndio Nabii Isa. Tayari balaa kubwa kwamba nabii, roho ya nabii aliyekufa imemwingia yeye, kwa hiyo hakuna nabii mwingine, Nabii Isa yani hatarudi tena. Ndio madai ya dhehebu la Ahmadiyya, ndio msingi wa kuanzishwa kwake, kwamba yamebezi yamejengeka katika uongo kama huu, dhehebu kama hili la Ahmadiyya. Inashangaza, bado kuna Waislamu wengi ambao kwa nje wanaonekana ni wafanya ibada kweli kweli, wacha Mungu, lakini bado wameling'ang'ania dhehebu kama hilo la Ahmadiyya pamoja na madai haya ya uongo ya wazi kabisa. Tuachane na huyu bwana Mirza Ghulam Ahmadi, tuje kwa bwana mwingine ambaye anatokana na dhehebu la Kisufi. Masufi nao hawajakuwa nyuma katika swala la madai ya uongo ya Imamu al-Mahdi. Kuna bwana mmoja wa twarika ya Samania, madai haya yametoka katika nchi ya Sudan, yani Afrika hii. Sudan hapo kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Muhammad ibni Ahmadi Al-Sayyidi Abdallah, ameishi katika miaka ya 1844 mpaka 1885, kitu kama hicho bwana, katika nchi ya Sudan hapo. Na bwana mkubwa huyu alifanikiwa kuanzisha mpaka dola la Mahdi kabisa pale. Aliipiga Misri ambayo kipindi hicho ilikuwa ni jimbo la dola ya Ottoman, lakini pia aliwashinda mpaka Waingereza pia akawatoa wote hao, na akafanikiwa kuanzisha dola la Mahdi akisema kwamba yeye kwamba ameteuliwa kurudisha enzi za zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kutawala kwa hukumu za Allah tabaraka taala. Pamoja na madai yake haya yote, lakini bado Muhammad ibn Ahmadi al-Sayyidi Abdallah hakuwa Imamu al-Mahdi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amembashiri. Hatoshi kabisa, hakutosha. Pamoja na kufanikiwa kwake kuanzisha dola la Mahdi, lakini bado ni madai ya uongo pia. Kwa hiyo tunachukua madai haya tunayaweka katika shimo la taka. Tunakuja katika madai ambayo yameibuka katika dhehebu la Kisalafi mwaka 1979. Masalafi nao wa kikundi cha Jamaatu Salafia Almuhtasiba waliibuka na madai yao ya Imamu al-Mahdi wao wa uongo. Sheikh Juhaiman ibn Muhammad al-Saif al-Utaibi alimtanguliza shemeji yake anaitwa Muhammad ibn Abdallah al-Kahtani na akasema kwamba huyu ndio Imamu al-Mahdi mwaka 1979. Hiyo ulikuwa ni mwezi Muharram baada ya Hija mwaka huo. Basi wale mahujaji ambao walibakia bakia mpaka kwenye mwezi Muharram walishuhudia tukio hili la hatari kuwahi kutokea katika historia ya Uislamu katika msikiti mtukufu wa Makka Al-Kaaba. Pale walivamia huyu Sheikh Juhaimani pamoja na wavamizi wengine kama 400 hivi wapatao. Basi wakamtanguliza huyu Juhaimani alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Baz na pia vile vile alishawahi kuwa koplo wa jeshi la Saudia. Kwa hiyo si hakuwa ni mtu mdogo, alikuwa ni mtu mashuhuri na alikuwa akiwa anatoa mahubiri, yani alikuwa ni muhadhiri, alikuwa ni mlinganiaji huyo. Akaja na madai yake kama hayo kutokana na mambo yale ambayo alikuwa anayaona hayafai katika zama hizo, utawala wa Saudia jinsi ulivyokuwa unatoka katika misingi yake ya kidini ya kuanzishwa kwake vile, baada ya kuingia katika mikataba hii ya kuuza mafuta kwa dola ya Kimarekani, jangwa la Saudia likaanza kubadilika kuwa mji wenye magorofa marefu marefu. Watawala wa Saudia wakaanza kuona majigambo lakini pia kukawa na masuala hayo kwamba wanawake kuruhusiwa kuchanganyika na wanaume katika sehemu za umma, kwenye matelevisheni na mambo mengine ya kimagharibi yalikuwa ambayo yanaingia kwa kasi katika ardhi ya Saudia. Kwa hiyo vijana hao wa kisalafi wakaibuka na madai yao hayo, na kumtanguliza huyu Muhammad bin Abdallah al-Kahtani na kumfanya kuwa ndiye na kumtangaza kuwa ndio Imamu al-Mahdi. Ni tukio ambalo kwamba liliwashtua mfalme wa Saudia kiasi kwamba wao walikuwa hawajui namna ya kukabiliana na tukio kama hili, ikabidi waombe msaada kutoka kwa jeshi la Pakistani ambalo lilikuwa limeweka kambi yao, kambi ya kijeshi eneo la Tabuki, na pia vile vile wakaomba msaada kwa makomando wa Kifaransa.
Takriban watatu. Kwa hiyo kutokea mapigano kama hayo, na matokeo yake kuna watu ambao walikuwa wamekufa katika tukio kama hilo, wakiwemo mahujaji na wavamizi na wanajeshi wa Saudia pia walikufa takriban 250. Na takriban wavamizi 67 wakakamatwa, akiwemo huyo Sheikh Juhaimani al-Utaibi ambaye baadaye ikapitishwa hukumu akanyongwa, lakini yule Imamu al-Mahdi wa uongo wa kisafi Muhammad Abdallah al-Qahtani alikufa katika mashambulizi hayo ya mapigano, katika mapigano hayo ya kutumia silaha. Angalia madai kama haya ya Imamu al-Mahdi wa uongo yanaletwa katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hizi pande mbili zote hizi zinasoma kitabu cha Allah. Hawa ambao wamefanya uvamizi na hawa ambao wameshambulia, wote wanasoma kitabu cha Allah, lakini bado kumeibuka madai ya Imamu al-Mahdi wa uongo katika dhehebu ambalo linajinasibisha kwamba lina Uislamu safi, Uislamu wa kisawasawa, Uislamu usiokuwa na shirki, wameibuka. Hivyo basi, pamoja na ukweli wa madai ya dhehebu hili la kisalafi dhidi ya utawala wa Saudia kwamba alikuwa ni ya kweli, lakini bado njia yao ya fujo walioitumia ya kuingia na silaha katika msikiti mtukufu Haram ilikuwa sio ya Kiislamu. Lakini pia kwa upande wa pili nao ufalme wa Saudia kwa kutumia jopo la maulama wakiongozwa na Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz, nao pia fatwa yao ilikuwa ya sawasawa kabisa ya kuamrisha itumike nguvu kubwa iwezekanavyo kumaliza tatizo hilo, na mwisho wake akatumia njia ya mapigano kwa kuomba msaada wa kijeshi kutoka kwa makomando wa Kifaransa ambao bila shaka ni watu ambao tumekatazwa kuwa na urafiki nao wa kulindana katika sura Al-Maida aya ya 51. Lakini pia imekatazwa kumpiga ambaye atakayeingia kuomba hifadhi katika msikiti ule wa Haram. Na kama haitoshi, katika khutba ya kuaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionya kwamba tusirudi katika kufru, baadhi yetu kukata shingo za baadhi yetu. Lakini haya yote yalisahaulika. Kitabu cha Allah kiliwekwa pembeni, hadithi sunna za Mtume zilikanyagwa chini, watu wakafanya yao kuridhisha matakwa ya kifalme. Huu ndo msiba mkubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua kuhusiana na Imamu al-Mahdi, kwa sababu tunayaona madhehebu makubwa kama haya katika dunia ya Waislamu kwamba yametokea kuwaunga mkono Imamu al-Mahdi wa uongo, wakati Mtume amemuelezea jambo, amemuelezea Imamu al-Mahdi nje ndani. Sasa kutokana na watu na ujinga wao kutokupuuzia mambo ya Imamu al-Mahdi, mwisho wa siku ndio hivyo, unaenda kumpa raia mtu ambaye hatakiwi kupewa baia, mtu ambaye hatakiwi kupewa kiapo, kama ilivyokuwa sasa hivi kuna watu wamewapa kiapo, wanawatii mashehe ambao hawatakiwi kutiiwa. Sio kila shehe ambao unatakiwa kumtii anachokisema. Unamwangalia shehe huyo, unamweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna. Je, anachokifanya kimethibiti katika Qur'ani na hadithi? Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo jinsi ilivyo. Sasa Mtume katika kuelezea kwamba ujio wa Mahdi utakavyokuwa, ameelezea kuhusiana na hali itakavyokuwa kwanza, kwa sababu sio jambo ambalo litakalotokea kwa ghafla, kwa kulazimisha, kwa kughushi. Hapana, Allah atamleta Imamu al-Mahdi katika mtiririko na mpango wake maalum. Kwa hiyo Mtume akaelezea kwamba hali ya dunia itakavyokuwa, kwamba itaenea shirki ya dunia nzima. Tukisema shirki ya dunia nzima ni shirki ya kuhukumu kwa hukumu ambazo sizo za Allah tabaraka wa taala, hukumu ambazo sio ya Taurati, hukumu ambazo sio ya Injili, hukumu ambayo pia sio ya Qur'ani, bali watu kwa matamanio yao wanakutana tu wanatunga mambo hivi na vile na nini, basi hii ndio katiba yetu, hizi ndio hukumu za kipagani, na huu ndio shirki ambayo imeenea takriban dunia nzima, isipokuwa sehemu chache ambazo Allah mwenyewe amezichagua. Allah amekataza kuhukumu kwa kile ambacho yeye hajakiteremsha, kiasi mpaka akasema kabisa kwamba wale wasiohukumu kwa kile ambacho amekiteremsha Allah, faulaika humul kafirun, kwamba hao ni makafiri, wamekufuru. Ndio haya ambayo tunaishi nayo katika zama kama hizi, tunawaona mashehe ambao wanasaidia kutawala katika tawala hizi za kipagani ambazo zinahukumu kwa hukumu ambazo hajateremsha Allah tabaraka wa taala. Katika surati Nisai aya 85 Allah anasema man yashfa'i shafa'atan hasanatan yakun lahu nasbu minha wa man yashfa'i shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah anaongea maneno kama hayo katika surati Nisai aya 85, yule ambaye atasaidia katika jambo jema basi ana fungu lake katika hilo jambo jema, na yule ambaye atasaidia katika jambo baya basi ana sehemu yake katika hilo jambo baya, na Allah amekuwa mjuzi katika kila kitu. Kwa hiyo ni juu yetu watu ambao kwamba kabla Imamu al-Mahdi hajajitokeza tunaishi katika hukumu hizi za kijahilia, hukumu za kipagani, kwamba tuchague ima tuendelee kusaidia jambo ovu ambalo halijathibiti katika Qur'ani wala hadithi, au tujitoe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tukisaidia katika uovu basi na sisi pia tutakuwa na fungu letu na Allah atuepushe katika hilo. Kwa hiyo hali itakavyokuwa kwamba kabla Imamu Mahdi hajajitokeza, hukumu za Allah zitaondoka katika sehemu nyingi duniani isipokuwa sehemu chache ambazo Allah atakuwa amezichagua, ndio itakuwa bado hukumu za Allah bado zimebaki. Allah amekataza kuhukumu kwa hukumu ambazo sio zake katika sehemu nyingi, kwamba yeye Allah ndiye mwenye kutoa hukumu, yeye Allah ndiye mtungaji wa sheria na hana mshiriki katika hukumu zake, katika sheria zake. Hataki kabisa, hana msaada, yani hataki mtu mwingine amsaidie katika kusema kwamba labda pengine hii sheria ya Allah hii bwana hii ina mapungufu, sasa tuweze tuibadilishe na sheria zetu bwana, tuzitunge kidogo, turekebishe, tukutane hapa watu wenye akili nyingi sana, tukae tulete sheria yetu. Allah amekataza hivyo katika sura Al-Kahfi aya 26, sura Bani Israili aya 111, na katika sura nyingi tu kwenye Qur'ani Allah amekataza kwamba anasema kwamba yeye ndiye mwenye hukumu zote, yeye ndio mtunga sheria. Allah tabaraka wa taala, sheria yake inatakiwa sheria kuu na sheria nyingine zote zinatakiwa ziwe sheria ndogo. Lakini mambo mengine ambayo yatatangulia katika zama ambazo Imamu Mahdi anatakiwa kujitokeza ni kuenea kwa zina na liwati. Tunaishi katika dunia hiyo kabisa, kiasi kwamba zina imehalalishwa kabisa, watu wanatangaza kuhalalisha zina mpaka katika sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kabisa kwa matamko ya wazi, jamani, basi mkishindwa tumieni ajapo kondom. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo yanatokea hadharani kabisa, hayasemwi chumbani na tunayajua haya. Hali ndio ipo hivyo, na mambo kama haya bado yanaendelea kutangazwa katika matelevisheni, katika mitandao ya kijamii. Zina imehalalishwa kabisa, watu wanajifanya watu wa twarika, lakini ukiangalia maisha yao wanachochea zina, wanatangaza zina. Ni hatari kweli kweli. Ukizungumzia kuhusu liwati, ndo haya tunayaona mpaka tunafikia katika hatua kama hii. Kiongozi mkuu kabisa wa kanisa la Katoliki, Papa, ameruhusu kubariki wapenzi wa jinsia moja. Ni mambo ya hatari kabisa. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria, aliyabashiri kwamba yataenea mambo kama haya ya liwati, mambo ambayo mwanaume atavaa mavazi na majukumu ya mwanamke na mwanamke atavaa mavazi ya mwanaume, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelikemea katika surati Al-A'raf aya 26 akisema, walibasu taqwa dhalika khairun. Allah anasema kabisa vazi la uchamungu ndo vazi bora kweli kweli. Watu wamevua mavazi ya uchamungu. Wanawake wa Kiislamu wanataka kuwatawala wanaume, wamekosa uchamungu, na wanaume tena wengine wanavaa mavazi ya kike, wanafanya majukumu na shughuli ambazo zinatakiwa zifanywe na wanawake, wanajilemba kama wanawake, wamekuwa ni dhalili kabisa, wanadhalilika, wamepoteza ule ujanaume wao. Mazingira kama haya tunayaona, mazingira ambayo kwamba yanasapoti 100% mambo ya liwati. Lakini mazingira mengine ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabashiri kabla ya Imamu al-Mahdi kujitokeza ni kwamba kuenea kwa viongozi wa dini waovu. Viongozi wa dini waovu katika hadithi ambayo ipo ameidhibiti, ameipokea Imamu Baihaqi, anaelezea ulamauhum sharru min tahti ajmi as-samaa, kwamba Maulama wao, viongozi wao wa dini ndio watakuwa watu waovu kabisa chini ya anga. Tunayaona kama huo mfano tuliotolea wa Papa kuruhusu kubariki wapenzi wa jinsia moja, ni mambo ya ovyo kabisa. Lakini tunaona pia katika upande wa Waislamu kwamba maulamaa wanasapoti serikali za kipagani, wanaunga mkono kabisa mambo ya kipagani, hukumu za kipagani, na wao wanajumuika katika mijumuiko kama hiyo, lakini bado wakijiona kwamba wao ibadur rahman. Ni hatari kabisa, tunaishi katika zama hizo. Allah katika surati Baqara aya 174 mpaka 175 amesema, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wayashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Allah anauliza maneno mazito kama haya wale ambao wanayaficha ambayo Allah ameyateremsha kwenye kitabu, wakanunulia hayo waliyoyaficha thamani ndogo ya dunia, kwamba wameyaficha mambo kwamba hizi hukumu hazitakiwi kutawala, wanayaficha kuambia watu kwa sababu ya kutaka tu dunia, maslahi ya kidunia tu. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar, hawali ya watu katika matumbo yao isipokuwa wanakula moto. Wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah, wala Mungu hatawasemeza watu wao, wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali watu kama hao. Hatari, maneno mazito Allah anayoongea kuhusiana na mashehe waovu ambao watakuwa wameenea kabla Imamu al-Mahdi kujitokeza. Kwa hiyo dunia ya Waislamu na sio Waislamu peke yao, yani mpaka hata huko kwa Wakristo pia kutakuwa na hao viongozi wa dini ambao wamepinda, waovu kwelikweli. Lakini pia Mtume Muhammad hakushindwa pia kuelezea umma wa Waislamu jinsi utakavyokuwa utakuwa umesambaratika katika makundi mengi. Imekuja katika Ibn Majah, Mtume akielezea, anaapa kabisa kwamba walladhi binafsi Muhammad biyadihi lataftarikanna ummati ala 73 firqata fawahida fil janna wa 72 fi nar, kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73, kundi moja litaingia peponi na 72 yataingia motoni. Ni mambo hayo ambayo tunaishi nayo katika zama kama hizi, na imekuja katika aya za Qur'ani nyingi kwamba haya maswala haya kuwa na madhehebu haya ni shirki. Kwa hiyo umma wa Waislamu ambao wanaendekeza hii vita madhehebu wanaogelea katika shirki bila wao kujijua, huku wakijitamba kwa ibada zao za nje za kisheria hizi za kuswali sana, kufunga sana, kuhiji sana, kufanya umra sana, kujenga misikiti, kuwasaidia mayatima, lakini hawajui katika masuala ya aqida wanafanya shirki kwa kutoamini vitabu vya Allah. Allah katika Qur'ani amesema kwamba swala la kuendekeza madhehebu ni shirki. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye aqida ya kisawasawa anatakiwa aamini kitabu cha Allah kwa kuamini aya za Allah zilizokuja katika hii Qur'ani na sio vinginevyo. Kujitambia tuna aqida na tauhidi ya mdomoni, kivitendo tunaiacha, kwenye mioyo yetu tunaacha, badala yake tunaendeleza hii vita madhehebu kwa kiwango ambacho tunafanya ujasusi, kusengenyana, kukejeliana, kuitana majina mabaya na mambo mengine ya ovyo ya mfano kama huo, ikiwemo kukatana udugu. Lakini Mtume wa Allah akaelezea kuhusiana na malhama ambayo itakithirisha mauaji ya halaiki ya watu, watu watakufa, kutatokea na mavita makubwa kama tunavyoona leo yanaendelea huko Ukraine, ya sasa hivi pia yameibuka vita vingine hapo Gaza, damu za nafsi zakia zinauawa, hakuna anayejali usiku na mchana. Anayeuliwa hajui kwa nini anauliwa, na anayeua hajui kwa nini anaua nafsi ambayo haina hatia. Mtu anarusha tu bomu inaenda kulipua mtu yoyote pasi na yeye kumjua mtu huyo kama amefanya kosa, muovu, basi tu mradi dhuluma inafanyika na umwagaji wa damu unaendelea. Kwa hiyo ndio hali itakavyokuwa kabla Imamu al-Mahdi hajajitokeza. Sasa tuingie katika hadithi ambazo Mtume akimuelezea Imamu al-Mahdi. Tunaanza na wasifu wake kwanza, Mtume alivyomuelezea katika hadithi ambayo anaisimulia Abdullah bin Mas'ud katika Sunan Abu Daudi. Anasema Abdullah bin Mas'ud kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba La tadhhabu dunya hatta yamlika al-araba rajulu min ahli albaiti yuwatihu ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi yamla al-ardha qistan wa adila kama mul'ati dhulman wa jawla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuelezea huyu Imamu al-Mahdi jinsi atakavyokuwa wasifu wake kwamba haitaondoka dunia hata mpaka Waarabu watawaliwe na mtu anayetokana katika nyumba ya watu wa Mtume. Mtu huyo jina lake inafanana na Mtume, atakuwa anaitwa Muhammadi, na jina la baba yake mtu huyo itakuwa inafanana na baba yake Mtume, atakuwa anaitwa Abdallah. Yamla al-ardha qistan wa adila, ataijaza ardhi dunia kwa uadilifu na haki, ataijaza haki na uadilifu dunia kama ilivyokuwa imejazwa dhulma na uonevu. Uonevu ndo kama tunavyoona mauaji ambayo watu wasiokuwa na hatia, na dhulma ndo kama hivyo tulivyosema kwamba dhulma kubwa ni kumdhulumu Allah Mungu wake. Hukumu zote zimeondoka za Allah tabaraka wa taala. Waislamu wapo katika dhambi ya madhehebu, dhambi kubwa ya shirki wanaifanya basi na wenyewe kujijua kama wanafanya shirki, wakati Allah ameteremsha katika kitabu chake kwamba madhehebu, kuendekeza madhehebu, kufuata madhehebu mbele ya aya za Allah tabaraka wa taala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shirki, lakini bado Waislamu wamelala fofofo, wanaendekeza vita ya madhehebu. Kwa hiyo Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea jinsi itakavyokuwa hapo kwamba ni kwamba ndio hivyo Waislamu watakuwa hivyo wamegawanyika katika kiwango kama hicho, na mauaji hiyo malhama itakuwa ndio imeenea kwa kiwango kama hicho, kutakuwa na mauaji kama hayo. Abdullahi na afan Abu Huraira akaelezea hadithi ya Mtume, hadithi ya Mtume anasema kwamba la yabqa dunya la afan. Abu Huraira anasema, anaelezea hadithi ya Mtume, lau lam yabqa min ad-dunya, lau kama itakuwa imebaki katika dunia illa yaumun, kama itakuwa haijabaki katika dunia isipokuwa siku moja, la tawwala Allahu dhalika al-yawma, Allah atairefusha hiyo siku, hata yalia, mpaka huyo mtu aje, yani Al-Mahdi. Lakini imekuja pia vile vile Ali bin Abi Talib anazungumzia kuhusiana na Imamu al-Mahdi huyo akisema katika hadithi kwamba Al-Mahdiyu min al-ahli al-baiti yuslihu Allahu fi lailati, huyu Mahdi anatokana na watu wa nyumba ya Mtume, Allah atamsahihisha, atamrekebisha ndani ya usiku mmoja tu. Kwa hiyo kuna hadithi kama hizo ambazo zinamuelezea Imamu al-Mahdi atakuwa ni wa aina gani, tofauti na hao ambao wametangulizwa huko nyuma, hao ambao walitangaza madai yao ya uongo. Lakini Mtume hakuishia hapo tu, bali Mtume akaja kumwelezea kuzaliwa kwake katika hadithi sasa ambazo wanazisimulia Waislamu wenye mlengo mwingine hawa, kwamba Imamu Zaini al-Abidin anasimulia kaimu wetu atakavyokuwa, anasema atafanana na Nabii Ibrahim kuzaliwa kwake, kwa maana utafichwa kuzaliwa kwake, watu watakuwa wajui kuzaliwa kwake kama ilivyofichwa kwa Nabii Ibrahim kwa sababu hizo za kiusalama. Wa hakadha kwa huyo Imamu al-Mahdi pia kuzaliwa kwake kutafichwa pia vile vile, watu wengi watakuwa wajui alivyozaliwa. Ali bin Hussein Zaini al-Abidin pia katika Bihar al-Anwar yamezungumzwa kuhusiana na kuzaliwa kwake pia vile vile, na katika Ikmaluddin ambayo amezungumza huyo Imamu Zaini al-Abidin. Lakini pia Mtume akazungumza kuhusiana na paji la uso na pua yake Imamu al-Mahdi itakavyokuwa. Abu Said al-Khudri radhiallahu anhu anasimulia hadithi kama hiyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-Mahdiyu minni, huyu Mahdi anatokana na mimi. Ajila jabhati wa aqna al-anfi, paji lake la uso pana na pua yake imechongoka. Yamla al-ardha qistan law yamla al-ardha qistan wa adila, ataijaza ardhi dunia kwa haki na uadilifu. Kama mulati dhulma wa jaula, kama itakavyokuwa imeenezwa dhulma pamoja na uonevu. Yamliku sab'a sinina, atatawala miaka 7. Kazungumza Abu Said al-Khudri, anasimulia, anatuambia Abu Said al-Khudri hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza, lakini pia Mtume hakushindwa kuelezea Umri wake wa Imamu al-Mahdi atakapojitangaza atakuwa na umri wa aina gani, umri wa miaka mingapi? Imekuja hadithi hii ambayo anaisimulia Nuaimu, ameidhibiti, ameikusanya Nuaim ibn Ahmad, na huyu Nuaim ibn Ahmad ni mwalimu miongoni mwa mwalimu wa Imamu al-Bukhari. Imamu Bukhari, huyu Nuaim Ahmad ni mwalimu wake, huyu Nuaim Muhammad ni mwalimu wa Imamu al-Bukhari. Anazungumza, ameidhibiti hadithi hii, amehifadhi, amekusanya hadithi hii ambayo inazungumzia kuhusiana na umri wa Imamu al-Mahdi, uso wake, shavu lake la kulia na mavazi yake atakayokuwa anavaa. Anaelezea kwamba Mtume kamwelezea pia. Hadithi ipo katika Barzanji, katika Imamu Tabarani pia amezungumza hadithi kama hii kwamba umri wake utakuwa ni miaka 40 atakapojitokeza, na uso wake utang'aa kiasi kwamba ngozi ya rangi yake itakuwa kwamba mtu anaweza hawezi kujua vizuri, maanake itakuwa ipo kati kwa kati baina ya nyekundu na weupe, itakuwa inang'aa ngozi ya rangi yake, na uso wake utakuwa ndo kama hivi pia unang'aa, una nuru hapa kwenye paji la uso wake. Lakini pia akazungumza kuhusiana na mavazi yake, atakuwa anapenda kuvaa mavazi ya majoho mawili, mavazi ambayo ni jadi ya mavazi, ni jadi ya Wayahudi, mavazi ambayo sawasawa kama wanayovaa maulamaa au mashekhe wa Saudia, vazi kama hilo Imamu al-Mahdi atakuwa mtu ambaye anavaa mavazi kama hayo. Lakini pia vile vile kuhusiana na sura yake katika imeelezewa pia sura yake kwamba jinsi itakavyokuwa inang'aa kama sarafu ya dhahabu. Katika maimamu hawa huyu Bihari al-Anwar, Barzanji, Abu Daudi, Kirmani al-Dimashki wamezungumza, Al-Ganji al-Shafi na Arruwayani pia Ibn Hajar al-Haytham pia amezungumza kuhusiana na sura yake jinsi itakavyokuwa inang'aa huyu Imamu al-Mahdi. Kuhusiana na mwili wake kwamba imekuja katika hadithi kwamba atakuwa na mwili mpana, mwili mkubwa, atakuwa giant kama Bani Israil, kama wana wa Israeli, mwili wake utakavyokuwa Imamu al-Mahdi atakuwa kama Myahudi. Mambo kama haya ameyaongelea Al-Mutaqi Al-Hindi, Ibn Hajar Al-Haytham, Nuaim ibn Hammad pia katika kitabu chake hicho cha Kitabu Al-Fitan kazungumza mambo kama hayo. Macho yake pia amezungumzwa kuhusiana na macho yake kwamba atakuwa na macho yenye makengeza. Habari kama hizo unazikuta katika kitabu cha Ibn Ibrahim Nu'man na katika kitabu cha Jalaluddin As-Suyuti. Lakini pia kuhusiana na meno yake imezungumzwa kwamba Imamu al-Mahdi atakuwa na meno ya mbele, meno yake ya mbele yatang'aa na atakuwa ni meno ambayo yenye mwanya, atakuwa na meno yenye mwanya. Mambo kama haya utayakuta katika kitabu cha Ibn Hajar al-Haytham, Imamu Jalaluddin As-Suyuti, Nuaim ibn Hammad pia utayakuta. Kuhusiana na tumbo lake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza tumbo lake, atakuwa na tumbo kubwa, yani atakuwa na kitambi. Hadithi ameidhibiti Bihari al-Anwari, Marii ibn Yusufu, hadithi inazungumzia kuhusiana na tumbo la Imamu al-Mahdi itakavyokuwa, sauti yake fi lisani al-Mahdi, kwamba katika ulimi wake kutakuwa na kigugumizi, hata idha atwa alayhi alqalamu, akiwa anakwama anagugumiza maneno, yadhribu fakhidhihi yusla biyadihi alyumna, kwamba atakuwa anapiga paja lake la kushoto kwa mkono wake wa kulia. Yamezungumzwa mambo kama hayo yote, yani kutokana na ulimi wake ulikuwa na kigugumizi. Lakini kama ishia hapo kwamba imezungumzwa kwamba atakuwa na kidoa cheusi katika shavu lake la kulia. Hadithi ipo katika kitabu cha Ibrahim